Hapa ni Masiga TV na kama hauja subscribe hakikisha kwamba unafanya hivyo. Na leo hii niko hapa Mukuru ambapo nitakuwa nazungumza na wakazi wa eneo hili ili kupata maoni yao kuhusiana na swala ambalo nitakuwa nauliza. Ukikutana na Ruto hivi sasa, wewe kama Mkenya, ni nini ambacho unaweza ukamwambia? So labda bro, nianze na wewe hapa ama acha nianze na wewe. Ukutana na Ruto saa hii, unaweza mwambia nini? Tuambie majina yako, alafu tuambie ukutana na Ruto saa hii unaweza mwambia nini?
Kwa majina naitwa Jose wa Pipeline. Mimi nikikutana na rais saa hii naweza mwambia akaze mkono, akae ngumu, asilegeze, sababu hao watu tumeona ile game wanacheza. Ruto kama saa hii anatuongoza bila subsidy na unga iko chini. Je, akiweka hiyo subsidy si unga itateremka zaidi? Tunasema Ruto aendelee na asikue mwoga, asiogope, akae ngumu kabisa. Hawa watu ni wachache, hawawezani na Ruto. Sisi tutamuunga mkono 2027. Yeah. Yes.
Bro, wewe unaweza sema nini?
Asante, mimi naitwa Joseph Oluoch.
Yes.
Mimi kitu naweza ambia Ruto, sababu najua huyo ndio president wangu hata nikienda wapi. But mi nataka nimwambie hivi, mtu asimwa, yani asiogope mtu, sababu sisi tuko hapa bado ako na fans wenye wanamsumbua huko, hawa naye ni goons tu. Kitu ya pili, ajue hata yeye saa zingine akifanya kazi angalie upande mbili, asiseme tu kitu na afanye, angalie upande ingine yenye wananchi wanataka vitu at least hata sisi pia tutafurahia, but akuwe mgumu. Tuko na yeye, tutasimama na yeye. Akisema akifanya vitu alisema, sisi tutampigia kura na ataenda 10 bila break, lakini akifail, sababu alisema ikifika akirudi kwa uwanja sisi wenyewe tutaona ni nini na nini amefanya. Ndio maana bado tumenyamaza, tunataka rudi kwa uwanja tuone ni nini na nini amefanya. Kama amepitisha atarudi, kama hawata nina hatapitisha itabidi tumtoe, lakini saa hii tumpatie nafasi afanye kazi, arudi atuambie ni nini na nini amefanya. Kama amefail tutajua kama sisi wananchi. Asante.
Labda babu, unaweza tuambia wewe unaitwa nani, alafu sasa hivi ukutana na Rais William Ruto, nini ambacho unaweza ukamwambia?
Kwa majina mimi naitwa Patrick Davi kutoka hapa Mukuru kwa Njenga. Ile kitu naweza ambia rais atie bidii sana kutekeleza ile mambo manifesto alifanya, kwa sababu saa hii mwananchi ako na matarajio makubwa sana kwamba manifesto hiyo itatekelezwa, lakini kwa sasa saa hii wimbi la siasa limechange sana na ground si kuzuri sana, haswa ukiangalia vile wazazi walipoteza watoto wao wakati wa maandamano, wazazi wana hasira sana, na hii sheria alitoa ya watu kuuawa. Okay, tunaweza sema hawafanyi vizuri wakati wanaharibu mali za watu, lakini kama mtu amepatikana akiharibu mali za watu, mimi ningeomba sana ashikwe, apelekwe mahakamani, ashtakiwe kulingana na ile makosa amefanya, lakini si kuuawa. Ile kitu naomba kabisa atie bidii, atekeleze manifesto yake, kwa sababu kuna kipimo inakuja 2027 na watu watamjaji kulingana na ile mambo ametenda. Asante sana.
Okay. Labda mzee, unaweza tuambia labda jina lako ni nani, alafu maoni yako ukutana na Ruto hivi sasa, nini ambacho unaweza ukamwambia?
Mimi kiti kwa majina, mimi ni Moses. Kitu yenye naweza sema saa hii vile inaendelea, inafaa angalie mali ya watu na maisha ya watu. Nimeona kama watu wameharibu mali ya watu wengine, na hiyo sio mzuri. Na kama ni siasa ingine ya kutafuta kitu yenye sio maneno yenye wanasema kwa ground, mtu yoyote akienda kuchukua mali ya mtu asiwache, akalie ngumu na afanye vile anataka.
Okay. Labda mwingine unaweza kuja tu tuambie majina, unaitwa nani na ukutana na Ruto sasa hivi unaweza mwambia nini?
Oh, kwa majina naitwa Bernard Otieno. Mimi ni mkaji hapa Pipeline. Ile kitu naweza mwambia rais, huyu jamaa anahubiri one term. Huyu jamaa aliwekea mzee mtego na mtego wenyewe ikamtega. Kwa hivyo hata hii maneno yake ya one term hii sioni mahali inaenda. Yeye mwenyewe hakumaliza term na akajitoa. Kwa hivyo mimi naweza mwambia Mheshimiwa Rais, hii nchi haiwezi ongozwa na kabila moja. Unasikia watu wanasema mlima mlima. Hata huko Western kuna mlima na hatujawahi sikia ikitajwa. Kwa hivyo sasa, Mheshimiwa Rais, wewe kaa ngumu.
Na hii maneno ambayo uliiteleza kidogo, lakini naweza kusupport. Ama goons wanasema ya serikali, na wewe mwenyewe umetoa order ama goons wapigwe mguu. Kama ni magoons wako, mbona upinzani analalamika wanapigwa magoons zao? Si watulie tu na goons wako, wewe pigana na goons yako na mambo ishe. Kwa hivyo hii maneno ya upinzani kutuambia ati magoons, ati watu wanapigwa, wewe ukienda kuchokoza askari utapigwa mguu venye rais alisema, na tutakutana kotini. Kwa hivyo mimi namwambia Mheshimiwa Rais, fanya kazi, usikuwe na wasiwasi. Hii kitu naenda 10 bila break. Tunasemanga wanu wechwadu manatisi wanaonge wasiwasi, wale wanapiga mdomo wapige tu, lakini kazi inaendelea. Asanteni sana.
Labda ndugu, tuambie jina na ukutana na rais unaweza kumwambia nini?
Okay, kwa mara ya pili naitwa Austin Odhiambo. Nikikutana na rais saa hii naweza mwambia he is doing exemplary good. He is past 60% of his manifesto which he delivered. Saa hii wakulima wako sawa, fertilizer iko sawa, affordable housing ndio hiyo inaendelea. SHA is working. Aha. Na mabarabara tunaona zinajengwa, sio kipindi. Ukienda hapa Northeastern barabara zinajengwa. So nikikutana na rais naweza mwambia endelea kufanya kazi, usisikize wapinzani wako, sababu wapinzani wako so far hawana agenda. The agenda behind that is only one term, hakuna kitu ingine. Mheshimiwa Ruto, fanya kazi na sisi tutakusimamia na tutakusupport. Fanya kazi.
Okay, labda tu kama unaweza tuongeleshe, tuambie majina ni nani, alafu kutana na Ruto sasa unaweza kumwambia nini?
Mimi kwa majina naitwa Nicholas Okaru. Mimi ile kitu naweza ambia Mheshimiwa Rais, kwa sababu Rais Mheshimiwa Ruto wakiwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta walielewana, wakasema Uhuru aongoze 10 amalize na Ruto aongoze yake 10 amalize. Hii agreement kwa sababu hawa watu wa Mlima Kenya walisema hii Kenya ni kampuni yao. Sasa mimi naweza ambia Mheshimiwa Ruto, hii Kenya kabla ichakuwa kampuni yao, mali ameshikilia ashikilie hapo hapo, asijaribu kupanduka wala asitishwe na mtu yoyote, kwa sababu ukiangalia hiyo opposition wanasema one term, one term hatukuli kwa meza, kwa sababu ile maandamano tulikuwa tunaandamana kutoka hapo mwanzo, tulikuwa tunasema unga ishuke chini na unga ilishuka, na hiyo ndio maandamano ilikuwa ya amani, lakini sasa wanasema one term, one term haikuliwi kwa meza. Sasa Mheshimiwa Rais yeye aendelee mali yako, miaka 10 tunampea bila break, na aendelee hivyo hivyo, asijaribu kutishwa. Haya, hiyo ndio yangu.